Let's Talk. Leo hii tuko na mgeni mashuhuri zaidi. Huyu ni mgeni ambaye ni MC, ana sifa hiyo, lakini pia vile vile ana shughuli nyingi labda anakuwa anazifanya, lakini sisi hatuzifahamu. Kupitia hapa hapa ndani ya Let's Talk, basi utakuwa mwenye kuelewa, lakini pia vile vile kujua ni vingapi ambavyo anashughulika navyo, changamoto na ilikuwaje mpaka kuja kuwa MC na kuwa maarufu zaidi katika kipengele hicho. Tupo katika moja ya sehemu ambayo ni maarufu sana, sehemu nzuri inafahamika kama Sinta Home Decor. Hapa ni sehemu ambayo au ni duka ambalo linadili na shughuli tofauti tofauti, shughuli za kuuza furniture za ndani kama vile unavyoona kuna mapazia, lakini pia vile vile kuna mapambo tofauti tofauti. Tunapatikana kwenye Instagram kama Sinta Home Decor, tunapatikana kwenye Facebook kama Sinta Home Decor. Karibu tukuhudumie, huduma zetu sisi ni nzuri zaidi. Karibu kiongozi, mambo vipi?
Safi, salama.
Kwema kabisa, sijui wewe.
Bwana, niko poa kabisa.
Ehe.
Ya.
Kuna wengi sasa hivi wamekaa wanatazama kwa furaha zao kabisa katika kipindi cha Let's Talk, wanatamani kufahamu tuko na MC nani?
Yule ambaye anazungumza mbele yenu ni MC Mwakijolo.
MC Mwakijolo. Kwa nini Mwakijolo?
Hili ni jina ambalo nimegewa na wazazi wangu na kwa kweli ndilo jina ambalo almaarufu ambalo napenda kulitumia.
Maarufu. Jina lako kabisa la kuzaliwa ndio Mwakijolo au kuna jina ambalo lipo lakini Mwakijolo ni baada ya kuona kuna sehemu nimefika au ni jina la ukoo?
Jina langu kamili ni Boniface Akim Mwakijolo. Kwa hiyo niliona hili la Mwakijolo lina saundi, ndio sababu nalitumia hili katika kazi zangu.
Hongera sana.
Asante sana.
Kazi zako ni moja ya vitu ambavyo vinakutambulisha sana, na kuna watu wengi sana wanafarijika sana wakikuona umeenda kwenye masherehe yao, kwa sababu unawafanyia kile ambacho kitu wanakihitaji. Ni nini siri ya mafanikio ambayo inakufanya ukiwa kwenye kazi zako unakuwa upo comfortable kabisa?
Jambo la kwanza na hili ambalo napenda wengi watambue ni kujiamini, alafu pia kuwa mbunifu, kwa sababu hizi kazi ni kazi ambazo kila mmoja anataka kukuona unafanya nini leo, MC Mwakijolo anatuletea nini. Kwa hiyo hayo ni mambo muhimu sana, kujiamini, lakini kikubwa zaidi ni ubunifu wa jinsi ambavyo unaweza kuisherehesha sherehe ya watu, ya wale ambao wamekupa kazi, ili iweze kuwa kwenye hadhi na kwenye ubora wake.
Kweli. Swali kidogo la utani, Mr. Mwakijolo, muonekano wako tu unaonekana ni nadhifu sana, unaonekana ni mtu ambaye wanasemaga mtu mwenye kutembea na hela zake. Muonekano wako wewe na muonekano wa Sinta Home Decor ni unafanania. Nyumbani kupo vipi? Kunafanania kama Sinta Home Decor katika mazingira ya kuweka mazingira kuwa sawa furniture?
Naweza kusema inakaribia, lakini Sinta Home Decor, yani wako vizuri sana. Kwa hiyo nina imani kwamba huenda hapa nitafanya maajabu makubwa sana ili kuweza kuipendezesha nyumba yangu pia.
Okay. Tuendelee. Kuna vitu vingi sana watu wanavifanya. Of course mimi ni mtangazaji, natangaza, lakini nilikuwa nawishi nifanye kitu kingine tofauti na utangazaji. Nini kilikufanya uwe MC? Yaani ni ndoto zako za maisha au ilitokea tu kwa sababu kuna watu labda walikuinspire kukwambia unaweza?
Acha nikwambie jambo moja. Kitu ambacho kimeniinspire ili niwe MC na niliamini kwamba naweza. Nitarudi nyuma kidogo hapa. Kuna kaka yangu ambaye ni wengi sana walikuwa wanamtambua, alikuwa pale Clouds FM, anaitwa Ephraim Kibonde. Yule ni kakaangu, mtoto wa mjomba wangu, toke nitoke na mama yangu. Wakati anafanya kazi hizi nilipenda. Siku moja nilimwambia, brother, kweli mimi naweza kuingia katika game? Akaniambia unaweza, lakini sikufuatilia, nikaachana nayo. Baada ya muda kidogo sasa, wakati nilipooa familia, wakati kwenye kikao cha kwanza baba yake yeye mjomba wangu na mimi, akasema MC tunaye. Nani huyo?
Ndio.
Kibonde. Akasema brother, kumbe ndio atakuwa MC. Sasa basi hamna shida, mimi nitafurahi sana. Na kweli brother alisema mimi nitafanya kila kitu, nitakuwa MC, nitaleta muziki, hizo gharama zote zitakuwa ni kwangu. Basi wakati uliowadia, hatimaye harusi ikafanyika. Sasa baada ya mwaka mmoja Tulikuwa kwenye kikao cha maandalizi tu ya sherehe.
Ndio.
Swala likaja, MC atakuwa nani? Sasa unaweza kuimage, mimi pia nikasema mimi nao MC wengi ambao nawafahamu, hebu acha tuwapigie simu.
Yep.
Basi kumpigia wa kwanza, wa pili, wa tatu, ikaonekana wote wako busy. Sasa mwenyekiti wa vikao vile, rafiki yangu kubwa sana anaitwa Vitus Mfugale, akasema bwana, hapa jamani, kwani tunahangaika?
Mm.
Sasa na mimi nikatega sikio kidogo, nikasema basi huenda ana MC huyu.
Eh.
Sasa basi jambo la heri. Akasema MC tunaye hapa hapa. Sasa kila mmoja wakawa wanaangaliana.
Wanatazamana naye atakuwa MC sasa.
Ehe, ya hapo sasa.
Mm.
Baada ya muda sekunde chache anasema bwana, MC atakuwa ni Boniface. Nikamwambia samahani kidogo jamani. Unajua wakati tuko kwenye vikao
Usete masiara, usete utani.
kama ulikuwa hivyo bwana.
Eh.
Nikamwambia acheni mambo ya utani jamani. Tuko kwenye vitu serious jamani. Tunatengeneza jambo ili jambo liweze kwenda barabara.
Ndio.
Akasema mimi ndo mwenyekiti na nimeshasema wewe ndio utakuwa MC. Katika akili yangu nikasema huyu ana utani. Unajua tunapokuaga katika vikao vyetu vile masiala mingi sana.
Eh. Ndio. Mm.
Nikasema huyu sasa anaita masiala katika ukweli.
Mm. Ndio.
Mimi nikajua ni mambo ya utani. Baada ya ajenda zingine kuendelea, baadaye mimi nikakumbusha, jamani, kuna swala kubwa, na hapo imebaki wiki mbili kuelekea kwenye shughuli.
Kuelekea kwenye shughuli.
Akasema sasa mwenyekiti wa Vitus akasema hiyo tushamaliza, wewe ndio MC.
Mm.
Nikamwambia Vitus, are you serious?
Mm. Mm.
Akasema hiyo ndio ilivyo. Nilichoka, nikarudi nyumbani. Sasa kumbuka hapo ni mwaka mmoja ambao mimi nimetoka kufunga ndoa.
Ndio. Umetoka kufunga ndoa.
Nilivyorudi nyumbani nikamwambia mke wangu, bwana, kwenye kikao huko wamesema mimi ndio niwe MC.
Mm.
Hivi kweli unavyoniona mimi nitaweza kweli?
Eh. Unauliza sasa unyumba wako bwana inakuwaje mimi hapa nitakidhi kweli vigezo vyao?
Anaongea na mke wangu hapo.
Eh.
Mke wangu akasema wamekupendekeza basi wameona jambo utaweza.
Mm.
Kwa hiyo naona support mimi nifanye hii kazi. Akasema mimi nakusupport kabisa, unaweza kufanya.
Mm.
Sasa nikakumbuka jambo moja. Ndani na CD
Mm. Mm. Ya nani?
ya sherehe yangu ambayo ameongoza kaka yangu Ephraim Kibonde.
Eh. Ndio, ndio. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema.
Basi nikasema sasa jambo linatakiwa ni moja tu hapa. Mimi nikachukua ile CD nikaweka kwenye deki.
Mm.
Kuna deki zile, kaweka pale.
Eh.
Sasa nikasema ngoja niangalie mtiririko ambao brother wangu alienda.
Alipita nao.
Nika makini sana. Kumbuka tumebakiwa na wiki mbili hapo. Kwa hiyo kila nikirudi kazini usiku, mke wangu anafahamu sana, naweka pap, tunaangalia, kumbe alifanya 1 2 3 4 5, sawa.
Mm.
Mimi siwezi kawa najipa moyo, nikasema nitafanya. Basi ilienda hivyo kwenye kikao cha mwisho.
Karibu St. Augustine Pre and Primary School, mahali ambapo malezi bora hukutana na elimu bora. Tunapokea wanafunzi wa dini zote huku tukilea watoto katika maadili ya kidini na mafunzo ya kiroho yanayojenga tabia njema. Ada zetu ni nafuu sana. Huduma ya kwanza inapatikana kwa wanafunzi wote, huku hospitali kubwa ya shule ikiwa mbioni kuzinduliwa. Kuna bustani ya kilimo kwa wanafunzi kujifunza kwa vitendo, mafunzo ya ufundi wa magari kwa watoto kwa ajili ya kujifunza stadi za maisha. Shule ina duka lenye huduma na mahitaji yote muhimu. Shule ni ya kutwa na bweni, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi, chakula bora chenye lishe kamili kwa afya na ukuaji. Wasiliana nasi leo kwa namba zifuatazo: 0755 420 859 au 0764 610 475. St. Augustine Pre and Primary School, education is the compass for the better future.